Jina naitwa James Mwangolombe, natokea halmashauri ya wilaya ya Busokelo na hapa tupo kwenye uwanja wa Mwakangale, maonyesho ya Nane Nane 2024. Halmashauri yetu ya Busokelo tumeleta mifugo ya aina ya nguruwe ambao ni nguruwe wa kisasa. Hapa kwa sample tu nimeleta Large White jike, nimeleta Landrace dume pamoja na vitoto ambao ni cross ya Petrian, Landrace na Duroc. Ufugaji wa nguruwe wa kisasa una faida kubwa sana kwa sababu nitoa ufuga nguruwe wa kienyeji ambao wanakuwa kwa taratibu sana. Wanakula chakula lakini mabadiliko yanakuwa sio mazuri. Unaweza kufuga nguruwe miezi 12 bado hajapandwa, nguruwe wa kienyeji. Sasa nikaona nitokane na nguruwe hao, sasa hivi nafuga nguruwe wa kisasa ambao kwa miezi 7 tu anakuwa amepandwa. Na akizaa anakaa siku chache tena anapandwa. Mfano mzuri ni huyu Large White ambaye ametoka kuachiwa maziwa juzi tu tarehe 31, lakini ndani ya uwanja wa Nane Nane baada ya siku 4 amepandwa tena. Kiasi kwamba inakuwa ni ufugaji wa tija. Kwa hiyo niombe watazamaji na wakulima wenzangu tubadilike, tubadilishe mbegu. Baada ya kufuga kienyeji basi tufuge kisasa. Na bahati nzuri mbegu zinapatikana.
Tuambie gharama za ufugaji mbegu, gharama za upatikanaji wa mbegu za nguruwe wa kisasa zikoje?
Haya, nguruwe wa kisasa mbegu yake tunauza shilingi 500,000 ambayo ni cross. Mtangazaji, nafikiri unaweza kuona nyuma yako hapa kuna kinguruwe kidogo, utakiona baadaye, cha miezi 3 mpaka miezi 4 tunauza 500,000. Lakini faida kubwa ya nguruwe kwa sababu wanakula chakula kidogo lakini wanakuwa sana, tofauti na nguruwe wa kienyeji.
Changamoto kubwa ambayo wengi watu wakiwa wakiogopa ni upatikanaji wa vyakula vya nguruwe wa kisasa. Hali ya upatikanaji wa vyakula ikoje?
Nguruwe wa kisasa sio kwamba anakula chakula cha kisasa. Yaani hapa kilichopo bora ni mbegu. Kwanza upate mbegu ndio cha msingi kwenye nguruwe. Chakula ni kile kile ambacho anakula nguruwe wa kienyeji. Kwa mfano, hao nguruwe nawachanganyia pumba ya mahindi kilo 60, nachukua pumba ya mpunga kilo 20, nachukua mashudu kilo 10 na dagaa kilo 5, naweka pig mix kilo 2, nikiweka na chokaa kilo 1 na mifupa kilo 1 pamoja na chumvi, inakuwa tayari imefika kilo 100. Chakula ambacho hata nguruwe wa kienyeji ndio tunalisha hicho hicho. Kwa hiyo chakula kinapatikana kwenye mashine zetu za kusaga na chakula kipo available. Pamoja na majani unaweza hapa, ila tunakataza usiwape makombo vyakula vitoka kwenye mahoteli. Mara nyingi ni riski kupata magonjwa.
Aha, tuambie sasa soko la hali ikoje? Maana sawa wengi wanapenda kufuga, lakini soko la hawa nguruwe likoje?
Soko la nguruwe kwa sasa hivi wananchi wengi wameamka. Mimi nafugia pale Ntaba, hata Ntaba pale nimepata wateja wengi wa kununua mbegu. Lakini kwa kifupi, hata usipouza mbegu, hao nguruwe kwa sababu wanakuwa haraka, hata ukiuza kwa nyama bado soko lipo tu sana. Kwa sababu miezi 6 nguruwe anatakiwa afike kilo zisipungue 114. Jambo ambalo ni ajabu, wa kienyeji hawezi kufika hatua hiyo. Kwa soko lipo la kutosha.
Nguruwe ambaye amefika miezi ameshafika hatua ya kuliwa nyama. Kwa mfano unamuuza kwa shilingi ngapi?
Nguruwe kwa mfano, kuna nguruwe mmoja alikuwa amezaa mara 5, nikaamua kumtoa. Lakini mimi nilimpeleka buchani kwa sababu ilionekana nguruwe yule kununua mtu mmoja ilikuwa nguruwe mkubwa. Kwa hiyo nikanunua, nikachinja nyama tukagawa kwa wachinjaji ambao tuliona kwa bei ya jumla kwa shilingi 6,500. Na huyo nguruwe alikuwa na kilo 238. Kwa utaona mtangazaji ilivyo na tija sana kwamba nguruwe mmoja tu anakuwa na uzito zaidi ya uzito wa ng'ombe.
Kwa mfano nguruwe huyu ambaye tunamuona hapa unaweza kumuuza shilingi ngapi kwa unataka kumuuza?
Nguruwe unayemwona hapa ni Large White ambaye ameshapandwa. Na nimekuambia anazaa watoto wengi. Sasa ukitaka kulitoa hapa ni hela yako kwa sababu hapo haipungui milioni 4 kwa sababu ana mimba. Lakini kama unampeleka kwenye nyama hiyo bei inakuwa tofauti, hapungui milioni 1,200,000 kama unaenda kumchinja. Kwa sababu hapungui uzito kilo 220, 230. Ukipiga hesabu iliyopo sokoni basi milioni 1,200,000 kikuuzia nayo unajua kupata zaidi kwa sababu kilo shilingi sasa hivi ni 1000 na kilo moja ni shilingi 8,000.
Sawa, tuambie mbali na faida unayopata kutokana na ufugaji wa nguruwe hawa wa kisasa, kuna changamoto hata ambayo unakumbana nayo?
Changamoto zilizopo ni kama mbili. Kwanza, uelewa wananchi kuhusu nguruwe wa kisasa, wanashangaa sana ukiwaambia bei shilingi 500,000. Cha pili, wananchi wanapenda kujifunza, lakini unawakataza, wanataka kuja kufanya kama ile shamba darasa waje kule shambani, lakini mara nyingi wanakataza, msiruhusu watu kuingia shambani.
Wanakuwa na fikra tofauti. Kingine, kuna watu ambao wamezusha ujinga kwamba nguruwe kufikia hatua hii wananyweshwa dawa za ukimwi. Kwa kuna wengine wana imani hiyo na wanaweza kuogopa hata nyama yake kwamba wananyweshwa nani vidonge vya ukimwi, kitu ambacho sio cha kweli. Ukweli ni kwamba ili ufuge kitaalamu hivi, cha kwanza ni mbegu bora, cha pili chakula bora, na kingine kinga ya magonjwa. Mhitaji wa mbegu, mimi napatikana Busokelo, kata ya Ntaba. Namba zangu za simu ni 0767 63 68 10. Narudia 0767 63 68 10. Asanteni, karibuni.
Ehe. Ehe. Huyo yupi ni dume, yupi ni jike?
Huyu ni jike, huyu jike, huyu dume.
Eh. Wana umri gani?
Huyu miezi 16 ameshazaa mara mbili na ana mimba nyingine. Huyu ana miezi 11 bado ni kinda, anaendelea kukua. Kwa kufikisha miaka 2 atakuwa anatisha kama ng'ombe.